Uhondo michezoni ya UhondoTV ambayo huwa tunakutana kuweza kuyajadili yale ya kimichezo ambayo yanakuwa yametaradadi kwa uzuri kabisa katika ulimwengu wa michezo. Huu ni wakati tunakutana tena kuyajadili yale ambayo tuko nayo katika upande mzima wa kimichezo. Mimi ni top scorer right footer, jezi yangu ni nambari 7 mgongoni nikimelemeta kwa uzuri kabisa na mwanamichezo mwenzangu Omar Hassani mzee wa Dimbani. Bwana uko fresh eh?
Na niko vizuri.
Weekend hii bwana tunaona inang'arang'ara vizuri na tunakwenda kwenye kilele chenyewe sasa cha ile siku bwana.
Wiki imekuwa nzito, matukio mengi, lakini tunashukuru mambo yanaenda kama jinsi wanaoyafanya walivyopanga wenyewe.
Kumekuwa na mambo mengi sana. Sawa, hatuna wakati wa kupoteza, tukatazame yale yote ambayo tuko nayo katika ukanda mzima wa kimichezo na tuanzie swala la mchezaji Bernard Morrison ambaye ni mali ya Simba tunaweza kusema baada ya kupata kibali kutoka katika shirikisho la soka ulimwenguni FIFA kutumika katika klabu hiyo, kwa maana sasa yuko huru, anatambulika kama mchezaji wa Simba na yuko huru kwa uzuri zaidi kutumika katika mechi zote ambazo Simba itacheza na katika mashindano yote ambayo Simba watakuwa wanacheza. Hii kwanza inaleta taswira gani kwa upande wa Yanga kwa jumla, kwa sababu hivi majuzi bado wanaendelea kusema kwamba watalipeleka swala hili katika mahakama ya usuluhishi za kimichezo.
Yanga kwanza wamekumbwa na mazingira ambayo unafikiri si rafiki kwamba walikuwa wanayatarajia, lakini tofauti kubwa inakuja kwamba kile ambacho kilielezwa na kamati ya mwenyekiti Mwanjala ndicho ambacho FIFA nao wameenda kukipitisha, licha ya kuwa huenda Yanga bado hawajapeleka hayo mapingamizi, na ndio maana FIFA wao wamepitisha kuwa ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo huenda kama Yanga hawajapeleka hiyo rufaa ambayo walikuwa wanahitaji kupeleka, basi anaendelea kutambulika kama mchezaji wa Simba na tayari ni rasmi kutumika katika mchezo wa ngao ya hisani dhidi ya Namungo.
Ngao ya ya Namungo.
Kwa hiyo kwa upande wa Yanga wanaendelea kuwa sehemu ya kumpoteza Morrison kama ilivyokuwa hapo awali.
Sawa, hili haliingiliani na taratibu za Yanga kupeleka katika mahakama ya usuluhishi. Pengine FIFA hatambui kile ambacho kinaendelea kati ya Yanga kwa maana masuala ya mikataba mchezaji Bernard Morrison Simba pamoja na Yanga. Huenda Yanga wakija kupeleka, huenda tukashuhudia Yanga wanaweza wakapata haki, kwa sababu huenda kutokupeleka kwao ndo imeonekana Bernard Morrison kutambulika, na huenda asiwe Bernard Morrison peke yake, kama kuna wachezaji wengine pia ambao wamepewa vibali hivyo.
Yanga walithibitisha kwamba wamemsainisha Morrison mkataba wa miaka miwili, wameupeleka TFF, wameupeleka mpaka FIFA. Hiyo ni kabla hata ya kutambulishwa na Simba. Hiyo ilikuwa ni kipindi ambacho Morrison anadai kwamba hana mkataba wake unaisha mwezi wa 7 mpaka akatozwa faini ya milioni 1,500,000. Lakini tofauti kubwa imekuja kwamba FIFA wamempitisha Morrison kama mchezaji wa Simba.
Kwa hiyo
Kwa hiyo unaweza ukaona ile taarifa yenyewe nayo kidogo kama ilikuwa kuna mkanganyiko wa taarifa hiyo. Kwa hiyo tuendelee kukubali na kuishi na mazingira ambayo yapo.
au huenda Yanga hawakupeleka mkataba FIFA.
Yanawezekana, lakini wao wenyewe walisema kwamba walipeleka. Kwa hiyo tuendelee kuamini kwamba walipeleka. Huenda mapungufu yaliyobainiwa na TFF na FIFA nao ndo hayo, lakini mwisho wa siku Morrison kwa sasa ni mali ya Simba.
Itambulike hivi mtazamaji wa UhondoTV katika Uhondo Michezoni, Morrison ni mchezaji ambaye ni halali katika kutumika katika klabu ya Simba Sports Club, na hapo kesho watakwenda kuivaa klabu ya Namungo katika mchezo wa ngao ya hisani utakaochezwa katika dimba la Sheikh Amri Abeid kule jijini Arusha. Sawa, majira ya saa 10 ndipo mchezo huu utakwenda kuchezwa. Hiyo ni taarifa kuhusiana na mchezaji Bernard Morrison kuwa huru sasa kutumika katika klabu hiyo ya Simba.